Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Tukiwa katika hiyo hali, ningependa tumlete mtumishi wa Mungu katika madhabahu na tutaenda kushukuru mtumishi wa Mungu. Huu ni wakati mwingine tunaenda kukaribisha neno. Weka moyo wako tayari mpendwa, ili ukapokee kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Najua Bwana analo neno kwa ajili yako, hivyo weka moyo wako tayari mtumishi anapoenda kwa ajili ya ujumbe. Najua Bwana amemwandaa na amemtuma kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili neno la Mungu likakuponye siku ya leo. Bwana Yesu ainuliwe. Tukiwa katika uwepo wa Mungu, ningependa tumlete mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya ili aende akaachilie ujumbe wa Bwana na Bwana atatubariki. Asante. Basi tuamini na tuombe kwa pamoja. Baba wa neema, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru mchana wa leo. Tunakuinua ewe mfalme wa wafalme. Hatujaona Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati mzuri Bwana. Mtumishi wako amesimama mbele zako mfalme wa neema. Naamini ya kwamba mfalme Bwana umemtuma na neno kwa ajili ya watu wako siku ya leo. Baba, ninaomba neno la wakati likaponye mioyo yetu, likaponye mioyo yetu siku ya leo. Neno lako Bwana likaturekebishe na Jina la Yesu, inuliwa utukuzwe milele Jehova. Fungua mioyo ya watu wako Bwana, wanapotarajia kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Nena nasi maana wewe ni Mungu, nena nasi maana tunasikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Thank you, Jesus. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mutina ukasiokeo kamwe na waini mayeka lande tuimbe wimbo moja kakifungu kamoja, alafu waimbaji wakae chini. Haijawa rahisi kufika. Umenibeba, umetubeba, umenibeba. Imba kutoka moyoni. Umetubeba, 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 umetubeba. Kanisa, umetubeba, umetubeba kanisa. Haijawa rahisi kufika hapa. Once again. Mwambie Mungu. Umetubeba, umetubeba, umetubeba. Nasema umetubeba. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, sifa na utukufu zimrudie Mungu. Sifa na ibada zimrudie Mungu. Sifa na utukufu zimrudie Mungu. Asante Yesu. Hebu geukia mwenzako, patie high five, mwambie ameumbwa vizuri na mfano wa Mungu na anapendeza. Lauri mwambie utaenda mbali. Leo ni ile siku. Hii ndiyo ile siku Mungu aliitayarisha kwa sababu yako. Kwa hivyo leo lazima jambo jipya itokee katika maisha yako. Itokee katika maisha yako. Kama utaamini. Mwambie jaribu kuamini leo. Jaribu kuamini. Hata kama uamini siku zile zingine, lakini leo amini. Inua imani yako. Inua imani Watu wengine, si watu wote waliponywa wakati wa Yesu. Si wakati watu wote walifufuliwa. Imagine ni watatu tu walifufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini wale waliamini na wakangojea Yesu kama Bartimayo mwana wa Timayo, wakati alisikia Yesu anapita, akajua siku yangu ni leo. Lakini nakwambia kuna kitu inakuja. Yesu anataka kupita saa hii. Si ujitayarishe, Yesu anapita. Mahali palikuwa na shida, kuna kitu inapita na itaenda kumaliza hiyo shida katika jina la Yesu. Kwisi kwache kutangaziwe wewa ndine TV, wewa Archbishop anakuja huko kwa TV. Na akaambiwa anakuja kuhubiri about, nikwambie si about why maombi hayajibiwi. Hii nainuanga hivyo sana. Mpaka tumetayarishiwa. Bwana asifiwe sana. Kenya mzima wanajua leo ni nini tunapokea hapa JIBC. Kila ambayo wewe ni mtu wa maana. Lakini ulingali Mungu haoni urefu wa mtu, bali Mungu tazama moyo wa mtu. Daudi kweli kachaguliwa ni mfalme kutoka kwa shamba, yani malishoni huko, yani kwa shamba. Yani do you imagine kanisa kama hii Mungu anainua kiwango hiki? Yani wewe uone Mungu, hata wacha mambo mengine, wewe uone Mungu. Kuna mtu amesema hata kama huwezi amini, usiamini leo tu. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kuambia kuna kitu kizuri, na ndio nataka unisaidie tuinue nini. JBC haitabakia the same. Kuanzia leo I want to declare ya kwamba nguvu za Bwana zinatuma mahali hapa na hatutabakia the same. We will not remain the same again. Unisaidie tafadhali. Let us lift our faith ya kwamba JBC na wote wako karibu na sisi hawatabakia the same again, kwa sababu jambo jipya inaenda kuchipuka. Haleluya. Ambia rafiki yako, wacha wasiwasi, wacha wasiwasi. Mungu ashatumana, Dadi wa mbinguni ashatumana. Wasiwasi ni ya nini? Na tagamba kitau atuma the senior prophet in the land. Akatuma the senior prophet in the land. Bwana asifiwe sana. No, tukuna nono ni twende ni Yesu. Tunapendwa sana na Yesu. Supige shangwe na vigelegele kwa sababu Yesu anakupenda. Anakupenda. Anakupenda, nakwambia anakupenda. Yesu anakupenda. Shangwe na vigelegele. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yeah. Thank you, thank you. You can have a seat. Unaweza kaa. Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Wacha nishukuru Mungu kwa nafasi. Shukuru mom. Mom, we love you. We pray for you. Na najua kwamba hatuwezi shindwa. Ukiwa na hii timu hii. Unaona vile imeanza? Hii mpaka pale kwa ukuta hii. Ingawa shetani hata kama huyu shetani ako na nguvu yake, hii habari. Bwana asifiwe sana. Mwambie shetani hawezi ng'o. Shetani ng'o. Huwezi pata nafasi. So we love you, we support you. This great man of God. Nikaona wote nafurahia, najua kwamba Mungu kuna mahali anatupeleka. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako kuna mahali tunaenda. Kwa hivyo naheshimu kila mmoja, protocol ya wachungaji. Lazima nasema protocol observed.
Mom, protocol observed. Watoto wangu mkiona ninakosea mnaambia daddy hapo umefeli kidogo, unaendelea vizuri. Ukiona nikifanya vizuri unaniambia yes, congratulations. Bwana asifiwe sana. Tunaenda mbali. Bwana asifiwe sana. So nataka nishukuru Mungu pia kwa waimbaji. Praise and worship, they are very smart, wonderful. They are blessing. Actually, they are blessing. Na huyu mtu designer wenu, hebu mpigie makofi huyo designer. Kama hatuna wivu, hao watu walikuwa wako smart. Yaani ukipunguza wivu, hebu wapigie makofi. Punguza wivu na wapigie makofi. So muendelee hivyo. Muendelee hivyo, Mungu atawapeleka mbali. Sitasahau kupigia watoto wangu. Leo wamejaribu. Hebu wasimame. Wanakwaya, simameni. Lazima mkunywe kasoda. Hallelujah. Congratulations. Hebu mwalimu wao ainue mkono. Wonderful. Wonderful. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu. Na Mungu atawapeleka mbali in Jesus name. Mungu atawainua kiwango kingine in Jesus name. Mungu atawapeleka mbali in Jesus name. Bwana asifiwe sana. Ninawaambia mtaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wapigie makofi na upunguze wivu. Wako smart. Wameimba vizuri. Mwingine ananiambia mbona unawasifu sana? Na sijasikia yule reverend akiwasifu. Reverend wasifu. Wasifu kidogo.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. For sure, chao chao kweli. Si ni kweli? They have done wonderful. Ah, very beautiful. Mpaka naona hata ule wa mama, just imagine, they are doing their best for God. Bwana Yesu asifiwe. So may God increase you. Hata kama nimesimama hapo na nikasahau, nilikuwa nimeambia God apokee utukufu na wainue zaidi. You are such a wonderful people. Hallelujah. Na mnaenda mbali kwa jina la Yesu.
Mpaka aongee. Akiongea sasa mioyo imefanya nini? Imetulia. Bwana asifiwe sana. Na wametoka ushago bwana, si Nairobi. Acha nikukumbushe. Na hiyo unaona si ya ushago. Si ya Nairobi ni ya wapi? Na wakikujanga hapa karibu na koma, unafikiria watakuwa aje? Na wakuja hapa Utawala. Bwana asifiwe sana. Oh, wapigie makofi mazuri. Pia nashukuru Mungu kwa leadership ya hapa kanisani hii ya headquarter, starting with the chairman, Charlie, na wale wengine, they have done a good job. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Bwana asifiwe sana. Because of time, sasa zimeenda. Nataka tu tusikie neno kwa ufupi sana, kwa sababu kuna neno inakuja na najua kwamba tutabarikiwa. Bwana asifiwe sana. If you can allow me, tusikie neno la Mungu. Nataka tusikie neno la Mungu kutoka kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu ya Torati. Kuna mstari hapo mdogo tu na uko na maana sana, na tukisoma Deuteronomy tutasoma pia First Kings chapter 19, takwambia mstari hapo mgani. Na before tusome, nataka niombe. Father, I thank you for your word. May you use me as a vessel to bless your people. Your word is a double-edged sword, and I pray that Jehovah ikaweze kunikata ikikata wengine, ili tukaweze kutoshea katika vipimo vyako Jehova. Na kuheshimu, tunakutukuza in Jesus name. Amen. Inasema hivi
Deuteronomy chapter verse
1 verse 6.
Ni neno unaijua, wengine washasikia. Inasema hivi. He said, when you were at Mount Sinai, the Lord our God says to us, you have stayed long enough at this mountain. Break camp and move on. Go the hill country of Amorites and all surrounding the region, to the Jordan valleys, to the hill country, and to the low and to the southern region, and to the Mediterranean coast. Go to the land of Canaan and on beyond of Lebanon mountain, as far as the great river of Euphrates. All this land which I, the Lord, promised to give to you, to your ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, and all the descendants. Go and occupy. Kwa Kiswahili inasema nini? Kwa Kiswahili. Mmoja kuna Kiswahili.
Asante, naomba nikaweze kusoma mstari wa 6. Bwana Mungu wetu. Umeanzia mstari wa ngapi, Pastor?
Anzia saba.
Mstari
Anzia sita.
wa 6, mstari wa 6 unasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Arabu na nchi ya vilima na uko Shefela na Negebu na pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana alivyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada. Wakati ule niliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi.
Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Najua ya kwamba neno lile umesikia, si mara yako ya kwanza kusikia, bali ni neno Mungu anataka tukaishe na njia ile leo Roho wa Mungu anataka tukasikie. Namba moja, neno la Mungu unifurahisha kwa sababu inakuanga na makusudio ndani ya mioyo yetu. Hilo neno lilisemwa wakati ama liliandikwa wakati miaka mingi nyuma, na ikapitia vizazi na vizazi. Lakini leo hili neno liko na ufunuo tofauti ndani ya mioyo yetu kuliko vile walikuwa na ufunuo wakati enzi zile. Ingawaje ni neno.
Moja na iko na maneno the same. But katika hali ya revelation ama ufunuo unakuwa tofauti. Na ndipo nakwambia ondoa moyo wako ili at least kwa dakika kidogo Mungu atakusaidia na utapata jambo jipya. Huenda maisha yako leo ukiamini kupitia hili neno hayatabakia the same. God atafanya kazi kwa njia ya kimwanya katika roho yako. And this is only those who believe. The Biblia inasema kwamba nataka tuongelee jambo linaitwa stagnation. In other words, nilikuwa nasema kukaa mahali pamoja kwa wakati mwingi. Kukaa mahali pamoja kwa wakati mwingi. Kukaa mahali pamoja kwa wakati mwingi kwa njia moja iko na benefit, lakini kwa njia nyingine haina faida, kwa sababu inategemea mahali umekaa kwa muda mwingi, umekaa ukifanya nini, umekaa na ni nini imeonekana mabadiliko kwako. Ingawaje umekaa hapo kwa muda, ingawaje umekaa hapo kwa muda, lakini kuna kitu tunaona tofauti na vile ulianza. For example, nataka uelewe, nataka kwanza nikupee ndio uelewe. For example, uko hapa JIBC and then we count, tunahesabu mwaka wa pili, wa tatu, wa nne. Hapa JIBC ni pazuri, hapa JIBC ni pazuri zaidi, bado umekaa hapo sana. If we see maisha yako vile uliingia JIBC, tunaweza sema kuna tofauti. Bwana asifiwe sana. Tunaweza sema Mungu anakutumia. Uliingia hapa kama hujui kuomba, uliingia hapa kama hujui praise and worship vizuri. Kuna watu nimeona hapa mpaka nikashangaa, walikuwa wanakaa hapa chini, they are doing well. Wameongoza hapa, nikasikia roho Mungu anatembea. That means uko hapa but you are still growing. Bwana asifiwe sana. You are still going from one glory to another, but you are still here at JIBC. So when we are saying to stay for long in one place, it does not mean physically hapa. Inamaanisha maisha yangu ya kiroho, ingawaje niko hapa JIBC Tasia, maisha yangu ya kiroho inaendelea kupanda ukweli siku moja kwenda ile ingine. Mahali nilikuwa jana si mahali niko, mahali nilikuwa last year si mahali niko. Ninaona utofauti ili maisha yangu ya kiroho. Na nataka uelewe, because hapa kuna mahali inasema Mungu aliambia watu, bomoeni mahema yenu na mfanye nini? Muondoke. And so I want to give you the revelation of your word. Unaweza kubomoa mahema na uende ukapu mahema yako mahali pengine, na bado remain kuwa wewe. Umeremain kuwa tu mahali ulikuwa. Bwana asifiwe sana. So it will depend on wewe as a person. Ambia mtu, itategemea na wewe kama mtu. Ni nini unatamani kufanya? Unatamani kukua ama unatamani kukaa katika hali moja? Unatamani kwenda hatua nyingine ama unatamani tu kutosheka na mahali huko? It will depend on you. Pigia Yesu makofi. So nilikuwa nataka uelewe ili tuingie katika neno la Mungu utambue hii tunasema umekaa hapa kwa muda inamaanisha nini? Bwana asifiwe sana. Waisraeli waliongeleshwa na Mungu wakiwa katika safari yao ya kwenda promised land, na walikuwa wanatembea wakitoka kama wametoka Mlolongo wanaenda Machakos, wanakaa hapo wapumzike, ndio watafute siku kadhaa waendelee na safari yao. Lakini ikafika mahali wakafika katika mountain inaitwa Mlima Horebu ama Mount Sinai. Ikafika mahali wakajenga mahema yao hapo, na inaonekana katika hiyo mlima kulikuwa mambo mazuri, wakatosheka na wakatulia. Na ndipo Mungu akawaongelesha akawaambia, mmekaa hapa kwa muda mrefu, bomoeni hema yenu na muendelee na safari, mkaimiliki nchi. Bwana asifiwe sana. So Mungu hakufurahishwa wakikaa mahali, kwa sababu kuko na atmosphere mzuri, hakuna maadui wanawasumbua.
Wao wako sawa, wakasema si tukae kae hapa. Mungu akawaambia hapana, hamukaekai hapo, hamjafikia mahali niliwaahidi, mahali kuna asali, mahali kuna maziwa, lazima muende mkaimiliki ile nchi. Haleluya! Mtu wa Mungu, nina jambo leo. Ambia rafiki yako, pastor ako na jambo leo. Sio mwambie bila kuoga, mwambie pastor ako na jambo leo. Nakwambia saa hii. Haya, wakati wa kukaa hapo mahali huko umefika mwisho leo. Leo ni siku ya mwisho ya kukaa mahali huko, kwa sababu Mungu amenena tubomoe hema zetu na tuende katika nchi ya ahadi ambayo Yesu ametuahidi, na siku ni leo ambayo tuende tutabomolewa. Haleluya! Nenda pia nakwambia hivyo. Kahema ka umasikini kamaenda chini, not only by nguvu za mtu. Ninaona kahema kakibomolewa, kahema ka umasikini kaanza kubomolewa. Ni kwa sababu kuna anga mpya, kuna anointing mpya inakuja hapa ya kubomoa tuhema kwa umasikini na kubeba na kutupa na tuendelee na safari. Haleluya! Sema kahema kwa umasikini. Kamekuwa kakisumbua moyo wangu, nimekabomoa sasa. Sikai hapa tena, sikai kwa masikini tena. Nimebomoa hiyo kahema katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Leo ndio ile siku. Nasema leo ndio ile siku. Oh, Bwana asifiwe sana. Tumekaa hali moja kwa muda mrefu. Nimekaa hali moja ya maombi kwa muda mrefu, ili kukwama kwama kaema kakukwama kwama, ninashindwa na kuomba, ninashindwa fasting. Tunakabomoa leo, kamebomoka leo na tunasonga mbele. Tunaenda katika nchi yetu ambayo tumeahidiwa na Mungu. Bwana asifiwe. It's only those who believe. Isaya akawa karibu kugive up. Ni Isaya ama Elijah? Elijah. Ukisoma Isaya 40 hapo inasema alikimbizwa akafika mahali akaambia Mungu, na uchukue roho yangu, nimeshindwa, nimefika mwisho, chukua roho yangu. Mungu akamwambia hapana, hakuna kushindwa hapa. Katika huduma yangu hakuna kushindwa, katika kazi yangu hakuna kushindwa. Lazima ukatimize maagizo yangu, lazima ukatimize mipango yangu. Akaambiwa simama, angalia mkate pale, kula, endelea na safari, endelea na safari, kwa sababu kuna mwendo mpya. Oh, haleluya. Nikatalazeha. Thank you Jesus. Ya kwamba haulali hapa. Biblia inasema Elijah alikaa mahali akalala na akangojea Mungu amuue. Akaambiwa, kijana, Bwana, katika mambo yangu no give up. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kulemewa. Kama ni njaa, chakula ndio hiyo. Akatuma kunguru, akamulisha, akapata nguvu ya kuendelea na safari. Nasema Mungu ametumana kwako ya kwamba hutashindwa. Amuka, amuka, chukua hatua ya imani, tuendelee na safari, tusonge mbele katika jina la Yesu. Yule mtu alikuwa amemkimbiza Elijah, akifikiria amefika mwisho, akifikiria atamuua. Mungu alimpatia nguvu mpya, ikawa ni kama ameanza upya. Nataka kukuambia kitu chochote kinakukimbiza, kinafanya ukae katika hali moja, Roho wa Mungu wako anakutangulia, ya kwamba anakutoa pale, anakutoa kiwango kingine. Haijalishi ni nini, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni nini, umedharauliwa. Nataka kuambia sio ndio hiyo siku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Oh, no kunia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Unafaa kufanya ili hali yako isikae mahali pamoja, uondoke katika ile situation huko. Na ukifanya hizo vitu mpendwa, na kuambia watu watakushangaa. Watu watasema huyu jamaa hatumuoni vizuri, huyu mtu hatumuoni vizuri, siku hizi anatumia mazingaombwe, siku hizi anatumia mapepo. For your information, tuliweka crusade Mwatate na ilikuwa na impact. Jamaa mwingine akasema, akaambiwa na watu, wewe hii hapo watu wameendelea. Kwanza huyu Pastor Thaddeus anaendelea aje? Hey, jamaa akasema watu, na ni mtu ananijua. Acha na huyu mtu nawajua, walichukua mapepo. Hii pesa ako nayo imetoka wapi? Hii uponyaji inatoka wapi? Because they don't understand kama Mungu anaweza fanya. Wanaamini mapepo ndio ufanye nini? Guys, I want to tell you, people will not believe you because God is going to surprise them. Mungu ataenda kuwashangaza. Ni kwa maana uko na Mungu. Mahali uko leo, umetoka hapo by the power of God, you will not remain there again. Bwana asifiwe sana. Si mapepo, ni Mungu. Si mapepo, ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Oh, si mapepo, ni Mungu wa Israeli aliyetuahidi nchi ya asali na maziwa. Jamaa akasema hata alisema mimi na bishop hapa alichukua mapepo. Nikaambia Mungu simsaidie jamaa. Simfungue macho ya kirohoni aone vile watu wanafanyia Mungu kazi, how God surprises them. Si uchukua hatua, anza kufanyia Mungu kazi, wacha kuongea sana kuhusu watu wengine. Ukishindwa, wacha nikwambie, mtu yule ameshindwa ndiye ako na negativity about people. Let me tell you, hawezi sikia mtu ako na mali yake akisema huyo ako na majini, because I know, anajua ametafuta, amekosa kulala, amestruggle, ameng'ang'ana, na Mungu amefungua mlango kwa sababu yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha kuogopa watu. Wacha kuogopa watu. Wacha chukua hatua ya imani. Ambia Mungu, mimi sitarudi kusema watu. Mimi nataka hata nisema nimeinuliwa. Wasema huyu mtu sio wa kawaida. Huyu mtu ameenda level nyingine. Huyu sio yule nilikuwa najua. Huyu sio yule mtu nilikuwa najua. Kumbe huyu ni ndugu mwingine. Walikuacha hapa jana, lakini Mungu amekutoa hapo, amekuweka hapo. Nimekuambia kuna baadhi ya mambo unafaa kufanya. Umekaa kwa mahali pamoja katika njia ya kipesa. Do you know the secret? Just give. Ama kipesa. Do you know the secret? Just give. Just give. Sitakwambia uombe. Katika financial sitakwambia uombe. Sitakwambia uintercede. But nataka kuambia, if you want breakthrough in finances, you have to stand and declare from today, nitafuata sheria ya kupeana. Kama ni 10% nitapeana. Kama ni sacrifice nitapeana. Nitapeana, nitapeana. Usiku nitapeana. Mchana nitapeana. Jioni nitapeana. Kuliko mpaka uwezo wangu huko. Na ya kukosa. Bwana asifiwe sana. So nothing else. Sitakwambia abracadabra. Kaka hivyo nikufanyia muujiza. Let me tell you something. Na Wakenya tujisaidie. Kuna vitu tunakuja katika mitandao. Tunasema nunua mashine kila siku utakuwa ukipata ngiri mbili, ngiri mia, mia mbili na mbili. Ukileta watu watano unaongezewa. Hau. Watu mahali pengine wakakuja wakaletana watu karibu kampuni yote. Siku moja wakaamka wakapata mashine ya ngiri 30 yako imeenda. Kalipotea. Hiyo kama mashine kalipotea kwa mtandao. Kakapotea na ngiri 200 ya mtu, kakapokea na ngiri 50 ya mtu, kakapotea na zingine, na wengine nikaona wakiongea peke yao. Ni chao ni nini? Wewe hujui vile tulifanyiwa. Huwa nakwambia hivi, hakuna magician katika blessing. Give at the house of the Lord. Peana hapa kwa madhabahu ya Bwana. There is no conmanship in this madhabahu. It will speak to you again. Hii madhabahu ukipeana, itazungumza na wewe tena, itakuletea tena, itakubariki tena katika jina la Yesu Kristo. Funga hiyo mdomo inasema Watu wabarikiwangi. Si watu, mimi sibarikiwangi. You are the problem. Mko na birika, you are the problem. And you will stay in that position until you know the secret of giving this altar. This altar will speak to you if you are going to give. This altar will speak back to you. No musician here. No magician. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. If you want nguvu za Bwana, omba. Nataka nguvu za Bwana, omba. Tuko karibu kumaliza. Haitaisha. Tutakatia mahali juu ya viongozi wetu. Wako karibu sana ndio hii. So ukitaka nguvu za Bwana, omba. Ukitaka kwenda mbali sana, associate with the people who ako juu katika jina la Yesu. Simama, tutakuja kumalizia siku nyingine. Simama. Mama, karibu. Karibu, karibu.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ni neno langu. Hiyo ni neno la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na Mungu alikuwa anataka akutayarishe upokee hiyo. Amen. Hallelujah. So katika hiyo hali wewe ni mtoaji? Katika hiyo hali ama umeachana na ku Yes, maombi ni mazuri. Lakini ukitaka ku break spirit of poverty, stagnation, fanya nini? Toa. So sitaendelea sana. Thank you our pastor for that word. Let us pray. Let us pray. Asante Baba kwa nafasi njema. Asante kwa kutunenea. Tumekubali neno lako. Na hivi basi Mfalme, kuanzia saa hii, sababu Jehova umesema tumekaa katika huu mlima kwa muda mrefu, ni wakati wetu wa kutoka, kuvunja na kuenda. Tunatangaza Bwana, katika hii hali ya kutoka inahitaji tuwe watoaji. Give us the grace, grace ambayo itatuwezesha Bwana tutoke katika stagnation, na grace ya kukutolea, na tukikutolea utaachilia speed, grace ya speed, mambo yafanyike kwa speed katika maisha yetu. Mtakatifu Bwana, na tutakuinua, tutakubariki, sababu wewe ni Mungu mwaminifu ambao huongei just kwa mzaha, lakini kuna watu unataka kuinua. Hii kanisa unainua, watu wako unawainua, na Bwana umesema tuwe givers. Jehova, tuta give for your glory, na tunaamini utatenda makuu. Utukufu ukurudie na heshima, na ni kwa jina lako tumeomba na kupokea neno lako.
Fuli wako Jehova, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee na kutuhudumia. Tunaomba nguvu zako ziendelee kudhihirika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa neema. Ninaamini ya kwamba siku ya leo maisha yetu hayatabakia the same. Ni kwa sababu kuna jambo jipya litachipuka siku ya leo. Kuwa pamoja nasi na viongozi wote ambao wameingia katika nyumba lako. Tuendelee hapo Mfalme, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee na kutunenea. Nasema ni asante, uinuliwe ni uabudiwe kwa kitini chako cha enzi, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Bwana asifiwe sana. Tunaheshimika tukiwa hapa na tunaheshimika pia kwa sababu ya uwepo wa baba yetu na timu yake, na tunawakaribisha. Karibuni sana Bishop and your team, we are happy. So ningeomba praise and worship tuendelee na kutuabudu and then Mungu atakubariki. Kwa hivyo ningeomba wale mko kwa mlango naweza ingia please.